Tukio lilotokea hapa ni kuku wangu kubakwa. Kuku wangu alibakwa majira ya saa 6 mchana. Na aliyefanya hicho kitendo tunaishi naye hapa hapa ni mpangaji mwenzangu. Alimbaka kuku, baada ya kumbaka akamtupa. Afu yeye ndo aliyetoa taarifa kuwa kuku amekufa pale chini. Kwenda kumchunguza kuku tunaona kuku amebakwa. Kuku alikuwa kuku jike anayetaga. Ni kuku aliyeacha mayai. Kwa hiyo swala mimi limeniathiri. Kitaki maendeleo. Sasa mimi ni mjasiriamali, nafuga au kuku ndo nawategemea kwenye kipato changu. Kuna mtoto aliyemshuhudia na hata aliyembaka mwenyewe alikiri. Kwa hiyo ndo alichofanya hicho kitendo, nisamee, sitorudia tena, akaomba na msamaha. Na jirani walishuhudia, na kama wao ndo walioshauri kuwa ni tuipeleke hii mbele, sababu sio dalili nzuri. Leo kabaka kuku, kesho kifuatacho ni nini? Atabaka mtoto. Kwa hiyo ndo walisema hili kifike kwenye uongozi.
Ilikuwa ni majira ya saa 6. Mama alikuwa amenituma nifuate maji kule kisimani. Nikawa nimeenda kufuata maji. Nikaa sasa nimekaa hapo pembeni. Akatoka Sunday. Akatoka akaanza kucheka cheka, nikamwambiaje?
Hiyo Sunday ndio nani?
Ni jirani yetu. Lakini nikakaa sasa ametoka nje. Akawa ananichekea chekea, nikamwambia nimechoka, yani hapa nataka nikimaliza nifanye niende nikalale. Akaniambiaje huyu kuku wa nani hapa? Nikamwambia kuku gani? Mkubwa mdogo? Akaniambia mkubwa. Nikamwambia je, ngoja nije nimuone. Nikanyanyuka pale kwenda kumwangalia. Nikamwambia amefanyeje? Akaniambiaje alikuwa anagombana na mbwa akarukia ndani kwetu. Nikamwambia sasa mdole amerukia ndani mwenu si ungemleta? Akaniambia nilikuwa kuna pasha mboga ndio mimi nikamchukua kuku kumleta kwa mama. Nikamwambia mama, Uncle Sunday amesema hivi kwamba huyu kuku alikuwa anagombana na mbwa. Akasema kama alikuwa anagombana na mbwa, mama ndo kumchukua kwanza kumchunguza kama amelauliwa sehemu yoyote, akakuta hamna. Mama ndo kumwangalia akasema huyu kuku mbona kama vile amebakwa.
Hili tukio kwa kweli sio zuri. Maana mimi nilikuwa ndani, dada yangu akaja kuniamsha. Kwa anko kabaka kuku, toka nje umuone. Kutoka nje kuta kweli kuku kabakwa. Nikampiga picha, nikachukua na baadhi za video, nikahifadhi. Jana asubuhi nikaamka tena nikamuuliza. Kwanza nikamuita anko, akaniambia Dajedi nisamee, nilichofanya jana sio kizuri, ulifanyaje? Nilibaka kuku. Ulibaka kuku muda gani? Usiku. Ulifanyaje hadi ukabaka kuku? Mimi nilikuwa na hisia, kwenye hisia zangu nikachukua kuku nikambaka. Ehe, ulivyombaka kuku sasa ulimbinuaje? Akaniambia alibinua manyoya, akaanza kumbaka kuku, alipomaliza kumbaka kuku akaenda kumtupa kule nyuma. Baada ya kumtupa nyuma, kumbe kuna mdogo wangu ndo alimuona huyo kuku. Akambeba kuku akamleta ndani.
Kwa jina naitwa Buhiri Makubilo, ni kamanda mkuu wa eneo la Usagara, kata nzima ya Usagara. Nilipata hiyo taarifa, nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji, ikabidi tuandamane kuja hapa kwenye tukio, tukashuhudia kuanzia jana na leo asubuhi saa 12 kumdhibiti huyo mhalifu. Unaona, nilijaribu kumhoji mtuhumiwa na akakubali kweli nimeingiza chombo changu kwenye kuku. Nilipofika sehemu fulani ikapata joto, nikaweza kumaliza shida zangu. Kuku hiyo mpaka akatoka duniani akafariki.
Lakini labda ulipomuuliza labda ni kipi ambacho kimemsukuma mpaka ameamua kutembea na huyo mnyama, ambapo unaona kwamba wanawake ni wengi sana.
Alisema bwana alizidiwa, ndio akaona bwana ikamati ya kuku ilikuwa inatafuta kwa kutaga mayai kwenye eneo husika sebuleni hapo, na akafanya mapenzi na hiyo kuku kwenye makochi hapo. Mtoto akashuhudia wa hapo mpangaji.
Jina naitwa Samson Madirisha, mwenyekiti wa kitongoji cha Misungwi Usagara. Nilipokea taarifa ya tukio hili la kubakwa kuku. Kweli niweza kufika jana, nikamkuta yule kuku, nikathibitisha amebakwa. Tukajaribu kumhoji mtuhumiwa, alikiri na akaomba mwenyekiti, naomba mnisamehe, sitarudia tena. Sasa kwa tukio hili tulijaribu kumtafuta dada yake ambaye ndio anaishi naye, lakini hakuweza kupatikana, alikuwa ameenda kazini. Sasa tukio hili ikabidi tuliripoti polisi na tumefika na waandishi wa habari, lakini tumefika asubuhi, dada yake amemzuia mtuhumiwa kwamba asitoke nje.
Jambo la ajabu sana kwamba huyu amefanya tukio hilo la aibu ambalo kimsingi linatuonyesha ukatili. Sasa natoa rai kwamba matukio naomba serikali ichukue mkondo wake kwa watu wanaofanya matukio ya namna hiyo. Lakini cha pili, nimesikitishwa sana na dada yake na mtuhumiwa. Tumefika hapa ameshindwa kutoa ushirikiano. Tumemwomba mtuhumiwa ahojiwe, anamzuia asizungumze chochote. Hii ni kumaanisha kwamba anatetea ya maovu. Kwa hiyo naomba sheria ichukue mkondo wake kwa watu wenye tabia kama hizo.
Jeshi la polisi pia tunamshikilia mwanamume mmoja ambaye anaitwa Rogers Charles Sunday, miaka 41, kabila lake ni Msangu. Ye kazi yake ni mpiga debe katika stendi ya mabasi ya Usagara na mkazi wa hapo hapo Usagara. Bwana huyu tunamshikilia kwa kosa la kumuingilia kuku kwa lengo la kujiridhisha kimwili. Bwana huyu ni mwanamume ambaye alifanya tukio hilo. Tukio hilo limetokea tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 6 za mchana huko katika kijiji cha Usagara, kata ya Usagara, wilaya Misungwi, katika mkoa huu wa Mwanza. Tukio hilo huyo mtuhumiwa alilitenda sebuleni katika nyumba ya dada yake. Ina maana huyo kuku alikuwa anafugwa, ni kuku wa dada yake. Kwa hiyo akafanya tukio hilo kwenye nyumba ya dada yake, na dada yake alikuwa yuko hapo nyumbani. Chanzo cha tukio hilo bado tunachunguza na mtuhumiwa wetu tumemshikilia kama nilivyosema. Uchunguzi wenyewe unaofanyika ni pamoja na kupima afya yake ya akili. Taratibu hizo zinaendelea kufanyika. Itakapobainika kwamba shahidi upo, basi atachukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani.
Badilishe nguo, abadilishe nguo kwanza.